Chai mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskaher msewa vina. Tupe mafuta. Mimi na mimi kimesema. Mimi wewe chai mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskaher msewa vina. Tupe mafuta. Mimi na mimi kimesema. Mababu zungumzeni. Ajili ya wale mimi ya chai mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskaher. Ila usije hapo ukiniangalia kwanza. Ondoa viatu hapo papo hapo. Keti chini mzee wangu. Keti chini mzee wangu. Mimi waya chai mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskater mzee wa vina. Tupe maputa. Mimi na mimi kivisema. Mimi waya chai mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Mzee wangu karibu karibu.
Ndio, nimekaribia.
Hivi mababu wamefurahia kwa kuwa leo hii umeamua kututembelea.
Nimeamua kutembelea mganga wangu.
Nena mzee wangu, nikusaidie vipi?
Kwanza mzee wangu, mganga wangu, nilielekezwa kuja kwako.
Mimi waya chai mpaka natoka kichina. Ni Federico mama sita katika shina. Endelea mzee wangu na kusikiliza.
Sasa vile nimekuambia, nilitoka huko kwa nilielekezwa nikuje hapa kwako.
Na.
Nikaambiwa kuna mtu shupavu sana ambaye atakusaidia. Shida yangu ni kwamba mimi mtoto yangu Kipepeto aliuawa.
Shipepeto aliuawa. Shipepeto aliuawa na.
Kipepeto aliuawa na watu ambao sijui, na nilikuwa na kazi yangu ya kutrack watoto.
Na.
Sasa chief naye ndiye aliniambia nipeane Kipepeto ndiye aende afanye mpango wa kutrack vijana ambao walikuwa wananisumbua sana, Ralph na Chisaka. Unanielewa?
Nakuelewa mzee wangu, mababu wanakusikiliza. La mtoto mjinga mpumbavu pamoja na Brayo. Endelea mzee wangu. Pale anaitwa Ombima ama naye hakuwepo hapo, kwa sababu panapo na Rafu Brayo hapakosi Ombima.
Ombima huyo sijamsikia, lakini ni kwa vile sasa wewe umetambua ujasiri wako umemuona, lakini nilisikia kuna mwingine hapa ambao sijui ni jina, kumbe ndio huyo Ombima.
Na ndio huyo Ombima.
Ombima.
Na usijali mzee wangu, hapo ulipo, hapo ulipo umekuja mahali patakatifu, nami nitakusaidia kwa kuwa ulielekezwa hapa. Meanwhile time mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskater mzee wa vina. Tupe mafuta. Mimi namiliki visima. Naam, mzee wangu. Acha niangalie ni wakina nani walimwangamiza mtoto wako. Acha niangalie. Mimi mwanya chai mpaka natoka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskater mzee wa vina. Tupe mafuta. Ninamiliki visima. Ndio huyo ndiye kisima Sibuor Toyo. Keti chini mzee wangu. Usiogope. Usiogope. Na. Na. Na.
Umepata Kipepeto
Naam, Shipepeto aliangamizwa.
mtoto yangu?
Naam, ukiangalia hapo unaona hao wadudu. Unawaona eh?
Ninaona.
Naam. Ukiangalia hapo utaona kuna mmoja ambaye anateseka sana. Naam, mshanielewa eh? Tazama hapo kwa makini. Utaona ya kwamba kuna wengine ambao hawasongi, lakini kuna mwingine hapo kidogo anateseka kwa sana. Na muwe ambaye anateseka ni wewe. Kwa kuwa unamtafuta ni nani alimwangamiza. Kisha unaona hao wawili wametulia. Naam. Mzee wangu.
Pamoja na Brayo walishikamana kumwangamiza Shipepeto mwana wako.
Walimwangamizia wapi?
Naam. Mimi mpaka natoka Kichina. Weka ukijua kwamba waliangamia. Na ili nikuelezee zaidi, ya kwanza, je, uko tayari kufanya yale mababu watakwambia utekeleze?
Niko tayari kwa sababu nimekuja.
Na kitu ya kwanza naweza kuona kwamba wewe pamoja na chief mko na uadui. Kweli uongo?
Kumbe hapo umesema ukweli kabisa. Sasa nilikuwa sijakusaidia, lakini kweli kabisa umeona.
Na nimemuona kwa kuwa chief ndiye aliyepanga njama hii. Chief alikwambia kwamba upatiane mtoto wako.
Ehe.
Hapo ndipo chief alikuwa na nia wewe ukishampatiana mtoto wako aende angamie.
Angamia.
Lakini usijali mzee wangu, nilikwambia kwa mara ya kwanza, karibu karibu tena. Hapo ulipo nitakuelezea kila kitu. Naam. Sasa naona ya kwamba yoyo ndiye Simba sibuora singone watudo ng'ato kwala. Dak nisa chonya jodongo mapema duoga nyoni kata tigo.
Ni wakina nani hao?
Naona kwamba umekuwa ukiteseka mzee wangu. Naona kwamba umekuwa ukizunguka ila upati jibu. Sana sana Brayo, Chisaka pamoja na Rafa wamekuwa wakupatia amani.
Kabisa.
Na leo hii umekuja hapa ili upate suluhisho. Sasa unataka nifanye nini na watu unataka kuwafanyaje? Kwa kuwa nitawaweka mikononi mwako. Sasa kile ambacho utaniambia nitakutekelezea. Unataka kuwafanyaje?
Kwanza hujaniambia jina yako.
Hata usijali. Hata usijali. Mimi ni mmoja yule ambaye ameteuliwa na mababu kutoka enzi za kale, sizeeki, lakini nimeona yote ambayo yamekuwa yakitumika tangu kuzaliwa kwako mpaka sasa hivi, mzee wangu.
Aha.
Tangu wewe kupatana na chief, nilijua kutahitaji hata kabla ya mwanzo. Unaniamini? Mimi hata kabla ya wewe kuelezewa uje hapa, nilishajua utakuja hapa hapa.
Nakuamini.
Ndiposa mimi nikakuja hapa leo nikuongojee, kwa kuwa leo matatizo yako mimi nitayasuluhisha.
Sasa shida yangu nataka niangamishe chief, kwa sababu chief aliangamisha mtoto wangu Kipepeo. Sasa pia mimi nataka kujua chief hai, ndio mimi nibaki kama natawala hapo. Sasa mimi niwe mtawala huo.
Na unataka kumwangamiza eh?
Unajua mababu huenda kupanga.
Hata usiseme, hata usiseme. Naam, kwa kuwa chifu ni mtu mwenye yuna nguvu sana. Kuna mambo kadha wa kadha mababu wanataka utimize kwanza. Mimi yaitaenda kanatoka kichina. Federico mama sita katika china. Ala bebu eskaper msewa vina. Tupe mapup. Mimi namiliki visima.
Pia mimi niipe hivi.
La, mzee wangu tulia. Masaa itakuja. Mababu wanataka $2.
$2.
Na mababu wanataka $2.
Nitatoa 1.5.
Hapa hakuna cha kugeuzana maneno na mababu. Wajua mababu wakisema wamesema, na mababu wanajua zaidi. Shaona eh?
Nitawezewa 1.5.
Haya ya mzee wangu, itabidi umeenda utafute hiyo ingine, kwa kuwa mababu si watu wa kawaida. Hao wanajua tatizo lako na wanataka kukusaidia.
Lakini nisaidie, alafu nitamalizia. Sitaenda kabisa.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Haya, kisha baada ya $2 umesema unataka kumwangamiza chief.
Kabisa.
Mimi manya taimba kanaroka kichina.
Na sitaki mtu hata ajue vile najipanga. Mtu akijaribu tu kuja kwangu iwe tu ati amejigonga kwa mwamba.
Naam. Kwa hivyo unataka pia kuwa na nguvu eh?
Hiyo ni bangi nivute kidogo.
Mzee wangu tulia. Nilikwambia hapa umegonga ndipo. Naam. Nilikwambia hapa umegonga ndipo. Naam. Ndiye Simba otoyo jalato una ne wada.
Hapa nimefika. Vile Wewe ni mganga,
Mpaka natoka Kichina. Acha nikuelezee,
wacha vile vya Pemba vilikuwa vinanisumbua sumbua kunidanganya.
acha nikuelezee mzee wangu.
Nieleze.
Rap pamoja na Brayo wamekuwa ni tatizo, si kwa wewe tu, wamekuwa wakisumbua, lakini leo umefika. Ni mimi tu peke yangu ndiye ambaye nawezana nao watoto wa korofi, Rap pamoja na Brayo. Hivi sasa najua hawako karibu hivi kwa kuwa walisafiri, najua hiyo, naelewa.
Oh, walisafiri.
Na lakini hata kama walisafiri, na kuelezea wako kwenye reda yangu, na kuambia mimi nawaona popote walipo. Kama sasa hivi wako Kilifi, walienda kutafuta nguvu kushindana na nguvu zangu, ila mimi ni Omuomu wangu, hakuna yule ambaye anaweza akashindana na mimi.
Oh,
Naam, naam, mzee wangu, mababu wanasema ili uweze kumwangamiza Bwana Chifu, kuna mambo mawili ambayo inafaa utimize.
yeah.
Je, uko tayari?
Kabisa.
Uko tayari?
Eh.
Naam. Mababu wanasema kwamba uende ukatafute mayai ya nyoka.
Eh. Eh.
Tulia mzee wangu. Naam. Lakini ulisema utaweza kutimiza chochote mababu watakuambia.
Eh.
Kwa kuwa unataka kumwangamiza Bwana Chifu. Si unataka kumwangamiza Bwana Chifu?
Niamini kidogo.
Naam.
Sina nguvu.
Naam, hata usijali. Nguvu nitakupa. Unataka kumwangamiza Bwana Chifu, kweli uongo? Naam. Ukishatafuta haya mayai mawili ya nyoka,
Nitapata hapa.
usijali, usijali. Wewe nenda utafute, mimi sijui penye utapata, bora ulete, kisha uje nayo hapa, tutayachemsha kwa siku 3. Shaelewa eh?
Ngoja mganga wangu nikumbuke msitu hii iko wapi yenye nitapata nyoka.
Kuna msitu wa mamba. Naam.
Ama niende kwa jirani yangu ile amevuka nyoka
Naam, naam.
anisaidie mayai yake hapa.
Hapana, sikusaidiwa. Mambo hii lazima iwe ni asiri, mzee wangu.
Oh.
Lazima utaenda kuwinda nyoka. Mimi nitakupa nguvu. Wewe utaenda tu katika msitu mmoja, msitu wa mamba mjini Kilifi. Utapata kuna nyoka wengi huko. Utafute mayai yake mawili, moja ya kike na moja ya kiume.
Sasa
Shaelewa eh?
na iwe nyoka nyekundu ama nyoka nyeusi?
Naam, mzee wangu, nyoka nyeupe pepepe, nyoka nyeupe pepepe.
Nyeupe.
Shaelewa eh? Ukishapata mayai haya utakuja nayo hapa, tutayachemsha kwa siku 3, kisha utaenda nayo mpaka nyumbani kwako. Naam, baada ya wewe kwenda nayo mayai hii katika nyumba yako, alfajiri na mapema, kabla ya jogoo kwanza kuwika, utatoka nayo nje, usimame katikati wa mlango wako. Shaelewa eh? Katikati ya mlango wako utapasua mayai hii na utayakula.
Hey, tena kuikula.
Naam.
Mayai ya nyoka ishawahi kulwa kweli?
Mzee wangu, haya ni maneno kutoka kwa mababu, haya si maneno yangu.
Sitakufa.
Mzee, unajaribu kusema mimi ni mwongo?
Sijasema wewe ni muongo, lakini sijawahi kusikia wakikula mayai ya nyoka bwana.
Naam, basi sikiliza. Naam, unataka nguvu ya kumwangamiza Bwana Chifu, nakwambia Bwana Chifu amezingirwa na manguvu. Shaelewa?
Na hiyo mayai ya nyoka ni tamu kama ya kuku.
Mayai ya nyoka ni tamu, imeshinda hata mayai ya bata. Wewe usijali, utaikula, lakini kwanza utaanza na kukula hii ya kike, ndipo umalize na ya kiume.
Na oho,
Usiniulize utajuaje.
chakula hiyo nimeamua.
Naam, si unataka kumwangamiza Bwana Chifu?
Hiyo lazima nimwangamishe.
Naam, ukishamaliza utasafiri kwenda kwenye mji wa Masai.
Hiyo lazima.
Ushaelewa?
Aha.
Naam. Utapata msitu mmoja huko imelindwa sana. Kuna maaskari huko wanailinda na mabinduki na silaha zote za kibinadamu, wanadhania ni silaha zenye nguvu. Utapita, utaingia humo ndani.
Utamtafuta chui.
Chui.
Naam. Siku zote chui anajulikana kwa kuwa yuna mbio zaidi.
Chui. Na nitapataje chui na sina umbwa? Na tena hata umbwa anaogopa chui. Ama niende nikope umbwa za maaskari.
Usijali mzee wangu. Hapana, utaenda kutafuta wewe mwenyewe, hakuna cha umbwa. Hii ni baada ya kula mayai ya nyoka.
Oho.
Shaelewa? Naam. Ukishakula mayai ya nyoka, shikilia hapa. Unaona kijiti hiyo?
Mm.
Unaiona eh?
Mm.
Unaitazama eh? Kijiti hiyo ndio utatumia kumwangamiza nayo chui.
Ehe.
Shaona?
Nitampigia chui.
Hapana,
Eh.
utafuatana na huyu chui. Utafika hivi, chui akikuona atajileta kwako wewe mwenyewe.
Atakuja.
Naam, kwa kuwa nimekupa nguvu. Ukiona chui anakimbia kuja mahali ulipo, usitoroke, uketi chini.
Eh. Mm.
Tunaelewana eh?
Nikae chini.
Ukae chini, umuongojee akuje.
Sitaliwa.
Hautaliwa mzee, unanishuku?
Eh. Sikushuku, lakini nikikaa chini nitakuwa chakula ya chui bwana.
Naam. Hapana, chui huyu atakuwa chakula yako. Ushaelewa eh?
Nitakuwa msosi wa chui.
Hapana, chui huyu atakuwa ni msosi wako, yaani wewe utamla chui.
Ah.
Unataka kuwa na nguvu eh?
Aha.
Ukisha keti chini, chui atajileta, atapanua mdomo wake kujaribu kukuangamiza, lakini hatoweza.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa eh?
Mm-hmm.
Naam, kwa kuwa mimi nimekuzingira na manguvu.
Mm.
Utatoa kijiti hii, utamdunga na kwenye mgongo.
Oh, chui kwa mgongo
Naam, kwa mgongo.
atakuwa ameingia kwangu hivi
Naam, atakuwa amekuja kupanulia mdomo, ni kama anataka kukula, na wewe unamdunga mgongo.
na mimi nadunga kwa mgongo,
Usidunge shingo, usidunge tumbo, udunge mgongo.
kwa mgongo, eh,
Udunge wapi?
mgongo.
Na ukiona bado anapanua mdomo, umdunge mguu.
Mm.
Tuko pamoja eh?
Aha. Eh, pamoja.
Naam mzee wangu, naam mzee wangu. Baada
Maajabu hii jamani,
ya hiyo utamdunga mgongo, akikataa kufa unamdunga mguu, utamwangamiza.
Eh. Mm. Mm-hmm.
Kijiti hii ina nguvu.
Sasa hii niweke hapo,
Naam, hiyo ni kijiti takatifu.
nitaenda nayo.
Naam. Baada ya hiyo ukishamwangamiza chui huyo, utarudi hapa hapa kija na ngozi yake.
Ngozi yake.
Naam, ngozi yake itatumika moja, tutakufungia kwenye kiuno baada ya kuifanyia matambiko, kisha ingine tutakufungia kwenye shingo ili upate nguvu za kuandamana na kumenyana na bwana chifu.
Aha. Kabisa kabisa. Ehe, nikipita tu kwake anaenda.
Naam, kitu kingine mzee wangu ambao
Mm.
utatafuta kondoo mwekundu.
Kondoo mwekundu.
Naam, ambaye ako na macho meusi.
Tushaelewana.
Naam, lakini usisahau kile nilichokuitisha ya kwanza,
Nimekumbuka $2 nakumbuka.
$2. Naam, naam mzee wangu, kisha acha nikupatie hii.
Yeah. Eh? Mm.
Hii itakuzingira, itakusaidia, lakini hakikisha kwamba leo ukifika nyumbani utumie hii kwa kunywa maji.
Mm. Mm. Oh, nikunywe na hii.
Naam,
Si ni nyumba ya konokono.
naam.